Imejaa maneno ya kushukuru, ashukuriwe Mwenyezi anayeketa ndege wa angani, ndiye anayeshusha neema, anashusha kwa siku mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake, ni Mungu wake.
Haswa kwa sababu mimi ni Mkristo Mkatoliki, tumekuwa tukifanya sana maombi ya novena for the candidates, especially wakati alikuwa ameingia kidato cha nne. Kwa sababu ya kufanya maombi haya yote ni kuweza kumweka mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndio tumaini letu. Na kama mzazi nimekuwa kila mara nikienda kanisani asubuhi, kila mara nikifanya novena yangu, my intention was for him to get A of 84 points. Sijawahi omba kitu kingine zaidi ama less than that. A of 84 points, na amepata. Ndio sababu nafurahi sana kwa Mungu kujibu maombi yangu. Unajua si kawaida Mungu ajibu maombi. So mimi najiuliza ni nini hiyo kweli nimefanyia Mungu ndio akanitendea hayo yote kwa huyu mtoto wangu. Na sijui nitamrudishia Mungu nini. Ni kumwambia tu asante, asante. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hii nguvu. Pia ningeshukuru walimu wa Mang'u High School, especially Mr. Biot ambaye alikuwa the form master, Mwalimu Sami ambaye alikuwa class teacher na Madam Frida ambaye alikuwa PA rep. Hao watu ambao nimewataja walikuwa na matumaini sana na yeye. Walikuwa hata wanasema tunamsukuma, tuna matumaini na yeye kwa sababu tunataka awe Kenya One. So mi nawashukuru hawa, sijawahi kuwaona, ni simu tunaongea na wao mitandaoni, sijawahi kuwaona, lakini wameshika mtoto yangu kule Mang'u
I feel very happy, feel very proud of myself. In a special way, I would like to thank God for being with me all this way up to now. I'd also like to thank my parents and my family. They're with me all through, giving me motivation and all. Wakiona niko chini mahali, hawezi hata nibaki hapo, lazima they bring me back up. And also my teachers in school, my class teacher, my subject teachers, I would like to thank them so much for being with me every step of the way and for believing in me. Vile niliona they can't let me stay down. They always put me up. Sa pia mi nikaona kama they see me as in wananieka like on a pedestal, so I should repay them and work hard, be like the best version of myself. Barikiwa kupata A ya 84 points. So my motivation throughout was my parents, seeing how hard they worked kunifikisha hapa na just want.
High School kama mtoto wao. So mi nashukuru sana wao na pia nashukuru familia yangu. Nashukuru sana kwa sababu wamekuwa nyuma yake wakimsupport. So mimi kwa niaba ya baba yake bado hajafika, kwa niaba yangu na ya baba yake, si tunasema ni asante kwa Mungu, asante kwa walimu wa Mang'u, asante kwa all fraternity of Mang'u High School, asante kwa majirani wangu, marafiki wangu na familia yangu kwa kuwa karibu na kijana na kwa maombi yao. Kijana kutoka akiwa mtoto mchanga, haswa akiwa hapo nursery, amekuwa tu ni mtoto ambaye hana maneno mingi, hana maneno mingi, hata hawezi cheza achafuke. Hata wazazi walimu walikuwa wananiambia wewe huwa unachapa mtoto ndio asicheze achafuke. Yani all through he has always been humble, very polite. Hata maongeo yake ni ya upole, is just humble in nature. Mimi ningeomba pia Mungu amsaidie asiweze kubadili hiyo tabia yake ya kuwa humble na mnyenyekevu. Nimemlea kwa njia ya kidini katika kanisa Katoliki, amefanya dini yake yote. Wamekuwa na youth seminars ambayo pia wanaongeleshwa kanisani na mapadri wetu. Ameserve pia kama altar boy. So hiyo yote ndio imefanya apate hiyo grade ambayo amepata. Mimi nachukulia vizuri sana na kwa furaha zaidi, kwa sababu nitasema tena si kawaida.
Si kawaida. Mara mingi wanaanza vizuri wakiwa hapa chini, wakienda huko juu wanaanza kuteremuka. So kwangu mimi naona it is something unusual. For me it is a very, very big miracle, a very big blessing, because even discipline wise is just a good boy, is very polite, very humble. So I
Wanted to do something kuwa repay, and Mungu alinibariki nikaweza kupata alama ya A. So, KCPE nilipata 416. I was the best in the county na nikaitwa Mangu High School. Si ati nikiwa huko, si ati imekuwa smooth life all through. Kulikuwa na ups and downs, kulikuwa na setbacks obviously. At first ilikuwa ngumu, but then when I got into the rhythm sasa nikajua what to do, what not to do, na saa hapa ndio nimefika leo.
Na imekuchukua nini? What has it taken you to get this stage?
It has taken a lot of sacrifice, a lot of commitment and devotion to what I do. Na obviously prayer to God, because prayer is the number one thing if you want to achieve anything in life.
Is there anything you possibly
Maybe just the commitment, as in unajua what you want in the future, so you work towards that with that commitment. Sasa I would like to pursue medicine. I would like to become a medical doctor and give back to the community that has brought me up. I would advise them to put in the hard work. They work hard, they work smart, they put God first, na wakuwe na commitment. Whatever they do, they stick to it na wasiachane nayo hadi they achieve it. Personally siko mtu wa kuwork asubuhi, so nilikuwa na work usiku. So when the rest went to sleep, I used to stay back na extend nafanya further studies.
Mimi ni jirani wa Madam Ebuya Namoya na tumekuwa jirani tangu huyu yeye Casimir yeye naye alizaliwa tu tukiwa namuona, na wakaanza na kijana wangu kutoka chekechea hadi wakamaliza darasa la nane, wakaproceed wangu wakaenda Nanyuki, yeye naye akaenda Mangu, na tangu wakati huo yeye naye alikuwa akiendelea kufanya vizuri na tulikuwa tunafurahia matokeo yake. Tumekuwa jirani wa karibu zaidi ya jirani, tumekuwa kama ndugu na dada. Sina mengi, ni kufurahia tu, nafurahia matokeo yake, na tulikuwa tunajua ya kuwa atapata kenye amepata. Kwangu mimi nilikuwa najua.